Fanya kila kitu. Unajua sisi watoto wa kike especially tulioko kwenye tasnia yani maarufu, tunakuwaga hatuna sifa nzuri nje, siku zote huwa tunapewa sifa mbaya, lakini mtu anapotokea kama hivyo anakustiri, unakaa naye ndani, unaacha vitu vyote ambavyo watu labda walikuwa wanafikiria kuhusiana na hivyo vitu. Huwezi ukaa mama mzuri, huwezi ukaa na majukumu, umeelewa? Kwa hiyo inakuja kuuma hapo kwamba sasa bora ningeendelea tu na maisha yangu tu ijulikane moja, lakini nimeacha kila kitu, nimejishusha, nimekubali kuwa mama, nimekubali kubeba majukumu. Unapoongeza mume, ni yule mume ni kama mtoto, naye unakuwa ni jukumu lako kumlea yule, awe ana hela awe hana hela, yule ni kama mtoto wako mwingine. Kwa hiyo ni jukumu. Kwa hiyo hiyo ndo inaumiza zaidi.
Mtu ambaye anahangaika anatafuta mahela na kila kitu, unaenda kupiga sehemu ya kutafutia hela, unapiga maanake sura ya Shilole ndio shishifudi ile, kampiga kampasua sura yote. Siku ya Sabasaba kamtoa manundu saba. Mimi sikuwepo, ndugu yangu Shilole kanitumia jana picha usiku, ananiambia bana, angalia nimepigwa, nimepasuka na kila kitu, lakini hizi picha usizitoe. Nikasema sawa, tuweke ndani siri ya familia, lakini roho ilikuwa inaniuma sana tangu jana usiku. Na leo asubuhi nilikuwa nimesema kuanzia leo sikanyagi tena Shishi Food, siendi kukanyaga tena mpaka waachane. Haiwezekani, kwa sababu unajua kinachokuja kutokea. Huwezi kumpiga tajiri, unampiga tajiri usoni, tajiri unampiga milionea. Wewe una akili gani hiyo? Ni akili kweli ndugu yangu? Na kupiga usoni kwenye baby face, unaenda kuvuruga vuruga manundu, umepasua pua limevimba, limekuwa kama anakuwa na pua kama la Baba Levo. Hiyo hatuwezi kukubali kama wanafamilia, hatuwezi. Lakini ameenda kumpiga usoni, anampasua pasua, ina maana anaharibu biashara yote na kila kitu. Sasa anataka watu wawe wote waswali hii na waanze kusala, watapata hela wapi? Najua kila kitu na I know everything. Magomvi mengi madogo madogo tumekuwa tunayasuluhisha na kwisha, na mimi nimekuwa namkazania sana atulie kwenye ndoa yake, kwa sababu tumepigania sana yeye aolewe, akaolewa. Kwa hiyo nilikuwa namshauri kila siku atulie kwenye ndoa ili ndoa iweze kudumu, lakini magomvi yamekuwa ni kila kukicha, ni magomvi. So mwisho wa siku ndio imetokea sasa hivi tumefuga donda limekuja kutumbuka. Unawezaje kumpiga tajiri? Unawezaje kumpiga mtu ambaye ndio tajiri anaendesha mchakato? Unampiga kwenye uso, unapiga kila kitu. Yule atakuwa amemisi ukapuku, arudi kwenye ukapuku wake. Wivu tu, mara wivu wa hivi, wivu wa hivi, kalikwenda karudi, wivu wa hivi. Lakini mimi niseme wazi, Shilole baada ya kuolewa alitulia sana, alitulia sana. Tuliacha mambo mengi ambayo tulikuwa tunafanya vurugu hapo nyuma, tuliyaacha ili ndoa idumu. Lakini sasa tunaona kwa hili bora tu, mimi kwa upande wangu, ushauri wangu, bora waachane, kila mtu ashike njia yake, biashara imeisha. Aende akapigane na watu stejini, mabondia wapambane huko. Tushaongea sana, tushasuluhisha ngumi mara zaidi ya mara 54, tushasuluhisha. Mimi nadhani Uchebe amefikia hatua ameota mbawa, kwa sababu mwisho wa siku kinachokuja kutokea, hata kama amefuma, amefanyaje, huwezi kumshambulia mtu usoni. Ni mtu wa hovyo hovyo hovyo, aachwe ili arudi mtaani, aniachie hoteli na mimi baki najigaragaza na kula najigaragaza. Tulikuwa tunasuluhisha kama familia ndani, tunasuluhisha magomvi kwamba acha yameisha, tunaficha mambo yetu ndani. Sasa ndo kaja kumpasua, kampasua pasua vile, roho imeniuma sana kwa kweli.